Kwenye PM Sports News, Yanga Simba waendelea kujiuza kwa mashabiki wao kabla ya kuelekea katika michezo yao kimataifa mwishoni mwa juma hili. Simba na Ihefu, Yanga na Geita robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kimataifa, Haaland aweka rekodi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Jumaidi. Mashabiki wa Simba wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii kuweza kuikabili timu ya Horoya kutoka kule Guinea katika hatua ya mtoano ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo wa kundi C. Endapo Simba itashinda katika mchezo huo itakwenda katika hatua ya robo fainali, kitu ambacho hamasa kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amewataka mashabiki hao, akiwa na kispika chake amezungumza na mashabiki hao, pia ametembelea maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa upande mwingine klabu ya Yanga nayo wakiwa pale Manzese wameweza kuzungumza na mashabiki wao katika ile kampeni yao inayoitwa Full Shangwe Full House, ambapo Madii Ali shabiki mkubwa kabisa wa Yanga akiwa ametumbuiza mbele ya mashabiki na ni mmoja wa watu ambao atahamasisha kuzoa kijiji katika eneo la Manzese kwenda katika mchezo wao dhidi ya timu ya Monastir siku ya Jumapili pale katika dimba la Mkapa. Kila la heri timu zote mbili. Yanga inahitaji ushindi kuingia robo finali na Simba pia inahitaji ushindi kuweza kuingia katika robo finali. Na michezo yote hiyo, matokeo yote hayo yatakuwepo katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kila la heri kwa wawakilishi wa Tanzania, Simba na Yanga. Kwingineko, michezo ya robo finali ya Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kukutanisha timu za Simba na Ihefu, wakati pia Azam FC ikishuka dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, huku Singida Big Stars ikiwakaribisha Mbeya City, ile hali Yanga itawalika timu ya Geita Gold. Timu hizo nane zitatoana jasho na kubakia timu nne ambazo baadaye pia zitabaki timu mbili zitakwenda kucheza fainali. Lakini katika hizo timu nne huenda Simba na Yanga wasikuwepo kabisa katika fainali ya michuano hiyo ambayo mtetezi ama bingwa mtetezi akiwa ni klabu ya Yanga, lakini lolote linawezekana pia wakakutana tena katika msimu huu wa kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo ni michuano ambayo imepigwa hii leo draw yake pale katika makao makuu ya Azam maeneo ya Tabata, ikichezeshwa draw hiyo mbele ya wageni mbalimbali waalikwa kutoka katika vilabu na shirikisho la soka Tanzania. Tukibaki katika shirikisho hilo la soka, ambapo shirikisho la soka Tanzania nchini TFF limeendesha kozi ya maboresho inaitwa refresher ya CAF Lesson A Diploma kwa makocha mbalimbali wa ligi kuu, ikiwa ni kuwaweka utimamu wa kimwili pamoja na kiakili. Katika kozi hiyo ambayo imeendeshwa na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo, imejumuisha baadhi ya makocha maarufu kabisa ambao wana majina makubwa hapa nchini. Baadhi ya makocha hao waliohusika katika kozi hiyo ni pamoja na kocha Boniface Mkwasa ambaye hivi majuzi tu aliacha kibarua pale katika klabu ya Ruvu Shooting, lakini kuna Lugasen Kaijage ishaikuwa kocha wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, Jamhuri Kihwelo Julio huyu naye pia alikuwepo kule Namungo, Fred Felix Minzwi ambaye hivi sasa yupo Geita Gold. Kocha mwingine ambaye alikuwepo katika kozi hiyo ni Salum Mayanga wa klabu ya Mtibwa Sugar, Mecky Maxime Kagera Sugar na baadhi ya makocha wengine walioshiriki kozi hiyo pale katika jiji la Tanga katika kituo cha ufundi cha shirikisho la soka Tanzania TFF. Tupae sasa kimataifa. Erling Haaland aliandika upya katika vitabu vya rekodi kwa kufunga mara tano wakati Manchester City ikiondoa RB Leipzig katika mkondo wa hatua 16 bora na kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Haaland anakuwa mchezaji wa mwenye kasi na mwenye umri mdogo zaidi hivi sasa akiwa anaweka rekodi ya Mwargentina Lionel Messi na Brazil Luis Adriano kama wachezaji pekee waliofanya hivyo wa kufunga mabao matano katika mchezo mmoja. City inatinga robo finali kwa jumla ya ushindi wa bao 7-1, wakati inaungana pia na Inter Milani iliyoitoa Porto ya kule nchini Ureno katika mchezo ambao aggregate kwa Milani ilikuwa bao 1-0, lakini pia aggregate ya City dhidi ya RB Leipzig jumla yake inakuwa ni mabao 7-1. Michezo ya leo ni Real Madrid pale katika dimba la Santiago Bernabeu watakuwa mwenyeji wa Liverpool, lakini pia michezo mingine itakuwa ni kati ya Napoli dhidi ya Eintracht Frankfurt kutoka kule nchini Ujerumani. Liverpool ana kibarua kizito cha kuweza kurudisha hizo goli tano ambazo wao wanahitaji goli tatu ili kuweza kuleva matokeo na baada ya hapo kutafuta goli la nne pengine la ushindi. Tukiachana na hilo, twende katika kikapu. Giannis Antetokounmpo alifunga pointi 36 huku Milwaukee Bucks Wakiwashinda Phoenix Suns kwa jumla ya vikapu 116 kwa 104 katika mchezo ambao timu ya Antetokounmpo inakwenda katika hatua ya kwanza kabisa ya mtoano upande wa mashariki. Antetokounmpo, mchezaji bora wa thamani wa NBA mara mbili, aliongeza mipira 11 iliyorudi na kutoa pasi 8 katika vikapu, huku Bucks wakizidisha uongozi wao dhidi ya Boston Celtics kileleni mwa msimamo wa ukanda wa mashariki katika hatua hizo za kuelekea mtoano. Kwa hiyo inakuwa ni timu ya kwanza kabisa kuweza katika kujipa nafasi ya kwenda katika mtoano, na kisha baadaye inakuja ile msimu wa NBA wa kukutanisha bingwa wa mashariki na bingwa wa magharibi na kumpata bingwa wa msimu wa NBA kwa mwaka huu hapa 2022-23. Tuhitimishe katika tennis. Mwingereza Emma Raducanu ameondoshwa katika michuano ya Indian Wells baada ya kushindwa kwa seti 1-1 na mchezaji nambari 1 duniani Iga Swiatek katika raundi ya 4. Bingwa huyo mtetezi alishinda kwa seti 6-3 6-1 na kutinga hatua ya robo fainali. Lakini kwa upande mwingine, wa upande wa wanaume, mchezaji nambari 1 wa Uingereza Cameron Norrie alitinga robo fainali ya Indian Wells kwa ushindi wa 1-1 dhidi ya Mrusi Andrei Rublev. Katika mchezo huo Norrie alikuwa na matatizo ya kusevu mapema, lakini alibadilisha vizuizi vyote vitano na kurejea katika kipindi cha pili kabla ya mapumziko na kupata ushindi wa seti 6-2 6-4 huko katika mji wa California. Mtazamaji wa PM Sports News, na video yetu ya leo ni kama ifuatavyo. I say, nafikiri ni vitu ambavyo kiukweli kama unapata kila siku hapa hapa katika PM Sports News vinakufanya siku yako inakuwa iko nzuri kabisa. Umeburudika na habari za michezo, lakini kichekesho ambacho unakipata katika video yetu pia nafikiri kimekufanya ukawa hauna mbavu ama si kuvunjika mbavu. Mtazamaji wa PMTV, hatuna la ziada. Habari zipo nyingi sana kwa kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi, na usikose pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kule Twitter, Facebook, Instagram, TikTok kwa jina la PMTV, hapa YouTube PMTV Tanzania. Naitwa Juma Idi, bye bye.